Mkuu wa Mkoa wa Tanga Dr. Batlida Buriani amewataka waratibu wa uchaguzi wa serikali za mitaa kuzingatia uadilifu wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yao. Rai hiyo ameitoa wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya uchaguzi kwa waratibu wa uchaguzi kutoka katika halmashauri 11 za mkoa huo.
Tarehe 11 kipenga kikipigwa, watu wasitafutane, oh, daftari hatuna. Lakini foleni zile za kuwafanya watu siku nzima wasifanye basi kazi zao, naombeni mkawasimamie hawa waratibu katika ngazi hizo. Watendaji, hakikisheni wanafanya kazi yao kwa weledi na wanaifanya kwa uhakika, lakini kwa wepesi, kwa haraka, ili mtu asipate kwamba naenda nakaa foleni ya muda mrefu kwa ajili ya kujiandikisha, anaamua aondoke. Siku 10 sio nyingi, na ndani ya hizo siku 10 tunategemea tumewasajili watu wetu 1,300,000. Kwa hivyo naombeni muwe mnapita kusupervise zoezi zima liende kwa weledi mzuri na kwa mafanikio makubwa. Tunataka Tanga sisi tuongoze katika asilimia kubwa ya wakazi ambao wamejisajili kwenye daftari la kupiga kura.
Kisha akawataka waratibu hao ili kufanikisha zoezi hilo ni muhimu akawashirikisha wadau muhimu ikiwemo waandishi wa habari.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anategemea sisi tunaomsaidia tuweze kufanya kazi hii kubwa ya kuhakikisha kuna demokrasia ambayo itakwenda kupata viongozi wazuri, viongozi bora katika serikali za vijiji, ambayo ndio serikali kubwa katika mfumo mzima. Tukikosea kwenye vijiji na vitongoji na kwenye mitaa, basi huku juu tutakuwa tumevuruga. Kwa hivyo mnafanya kazi nzuri, naombeni muendelee kuhakikisha mnafanya kazi hiyo. Ushirikishwaji wa wanahabari, chochote tutakachofanya bila hawa ndugu zetu sekta ya habari, hatutoboi. Ni wao ndio watafikisha taarifa kwenye vyombo vya habari kupitia kwenye radio, lakini ni wao ndio watapitisha kwenye magazeti, ni wao ndio watatoa kwenye online TV, ni wao ndio watakaotuma picha mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali. Naombeni sana wawe ni sehemu ya kawaida ya timu zenu katika halmashauri.
Kwa hiyo tumejipanga kama unavyotuona kwenye hamasa, tunashirikiana tukianzia Lushoto kwenye Usambara Festival kama ulivyoona, na sisi tulikuwepo, na wengine utaona picha zetu, na tutaendelea. Hilo lisikutie hofu, kwa sababu mkoa wa Tanga ndio mkoa unaoongoza kitaifa katika kuleta kura katika uandikishaji.
Oktoba 11 mwaka huu mkoa wa Tanga utaanza rasmi zoezi la uandikishaji wa wananchi kwenye daftari la kupiga kura kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Amina Omar, Daily News Digital.